Ulivyoenda Dar, ulivyoonyesha kipaji chako, uliona kuna watu wanakushinda?
Wapo.
Wapo, lakini wewe mbona ulikuwa uko mstari wa mbele na ilionekana kwamba unajua sana. Unafikiri ni kipi ambacho wewe unawashinda wale kule? Au staili ambayo unacheza ni tofauti na wao?
Zipo.
Zipo nyingi.
Ndio.
Na ukipewa nafasi kwamba uwe uwafundishe wadogo madogo wengine, unaweza kuwafundisha?
Ndio, naweza kuwafundisha.
Na unajisikiaje kwa mfano akisema uendelee na shule au uende kwenye darasa la kudensi, utachagua lipi? Angalia kamera. Ehe, tunachagua tukadensi au tuende huko Dar es Salaam tukaendelee na masomo na pamoja na kudensi au tusome kwanza hapa hapa? Chagua moja hapo. Swali gumu. Bwana, hilo swali gumu sana kwake. Kipi unapenda zaidi? Unapenda kudensi au unapenda kusoma sana?
Kusoma.
Unataka usome.
Ndio.
Unawaambiaje wale watu ambao wanataka kukusapoti, kwa mfano kama Chino na Angel Nyigu, unawaambia kitu gani siku ya leo?
Nawapa tu asante kwa vile vitu walivyoninunulia, nawashukuru.
Ehe. Ehe. E bwana, anawashukuru. Lakini pia kuna wadau wengine wanatamani uendelee na masomo, wanataka kukusapoti. Hao nao tuambie neno lolote, kama waje au ikoje, waje kukusapoti.
Waje.
Yaani neno lake ni sheria, na tukumbuke kijana ana talenti hasa ya kucheza. Wewe tuambie, mwambie yule mtu ambaye anataka kusapoti. Una neno gani la kumwambia mtu yote anataka kukusapoti?
Devi na Angel Nyigu na Chino.
Ehe, unamwambiaje?
Mimi nawaambia tu waendelee kunifundisha na kuninanilia kukuza kipaji changu zaidi.
Ehe. E bwana, kipaji kinatakiwa kiendelee kukua, ndio maana anazungumza hivyo. Hivi ni watu wachache sana ambao wanaweza kukumbuka hata fadhila kwa uchache. Tunajua Chino alimpa zawadi, lakini pia tunafanya harakati ikiwezekana apate uhamisho aende jijini Dar es Salaam kwenye shule ya vipaji maalum ambavyo atasimamiwa pia na Chino na Angel Nyigu ili kuendeleza kipaji chake pamoja na masomo yake. Vipi shule, wakuhamishe au usome hapa hapa?
Ikiwezekana nihamishe, maana kule kuna darasa la vipaji.
Umeona bwana, kule kuna darasa la vipaji tayari, amesha kwenda mjini, amejua kuna darasa la vipaji. Unafikiri ni nani ambaye unayetamani kumuona akiwa na dance mara nyingi na unajifunza kwake?
Wote.
Akiwepo nani? Wataje hata kwa majina tu. Wa kwanza, wa pili na watatu.
Chino, Angel, Dogo D.
Dima Uwezo. Nilijua utamsahau rafiki yako ambaye mmedensi naye. Hongera sana. Lakini vipi wakati mnacheza pale, ile step mlijifunza au ilitokea tu mkacheza pale pale?
Tulijifunza.
Hongera sana. Kumbe jamaa ana kichwa chepesi sana, alijifunza muda mfupi tu. E bana, tuko katika kumalizia kupiga story na Dogo Chogo hapa aka Thomas Kapufi kutoka maeneo ya Maflala hapa. Leo amesharudi nyumbani. Toma, kuna watu wanaotutazama, kama kuna neno nataka uambie
Mimi naomba tu wanisapoti.
wakusapoti.
Ndio.
Lakini kuna watu walikuwa wanakusanya zawadi, kwa manake sasa hivi wanaruhusiwa kukuletea, si ndio?
Ndio.
Jamani, amerudi nyumbani, kwa hiyo zile zawadi ambazo tulikuwa tunakusanya jamani, hatuna budi kumletea, na shule zinafunga siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tuna siku tatu kuanzia kesho, kesho kutwa na Alhamisi. Nataka tulete hizo zawadi kusudi shule inapofunga awe na zawadi ndani. Niko na mama ambaye anaishi na Toma muda mrefu, na mara ya kwanza tulikuja, lakini pia leo tumekuja. Sasa tunataka tusikie neno kutoka kwa mama. Kwanza mama, habari za leo?
Salama.
Mmeshindaje?
Salama tu.
Hongera kwa kutupokelea mgeni wetu siku ya leo.
Asante.
Ehe, umeonaje kijana amerudi kama alivyoondoka au kuna mabadiliko?
Amebadilika.
Amebadilika, amekuja na mazawadi nini?
Hela kila kitu.
Kapata zawadi nyingi, anasema kila kitu kaletewa, madaftari, begi, viatu, nini dogo, lakini pia ana shine sasa hivi hadi ana swaga fulani hivi. Mama, tunahitaji tu tusikie neno lako la shukrani kwa watu ambao wanamsupport. Kama Toma amekwambia ni nani na nani, unaweza ukasema pia ukawataja.
Namshukuru Kevi, Chino,
Ndio. Injonyigu.
Enyonyigu. Nasema asante sana, Mungu awabariki.
Na ikatokea wanataka kumhamisha shule aende kwenye vipaji maalum, uko tayari kumruhusu aende?
Namruhusu aende tu, maana ni kipaji chake, siwezi nikamzuia.
Okay. Na ndicho kinachompa fedha.
Ndiyo,
Jamani, mama ameruhusu, wewe ni nani upinge? Tunaomba sapoti jamani, kama una uwezo wa kumsapoti huyu kipaji kikaenda, basi tusianze kusema baadaye akahangaika hakuna ajira, wakati tunaweza kumwajiri. Mama, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kumtunza kijana na uendelee kumtunza kijana.
asante.
Asante. Mtazamaji, kama tulivyofika ndivyo tunavyoondoka, lakini pia tusisahau kwamba tulikuwa na kaka yake ambaye anaitwa, kaka yake tuko naye hapa, labda naye aseme anaitwa nani, maana yake haiwezekani tukaondoka hatujui hata jina anaitwa nani. Bwana, sijui kwa majina anaitwa nani.
Mimi kwa majina naitwa Matias.
Huyu bwana Matias ndio alienda naye Dar es Salaam na kumpeleka kijana akawa na enjoy kule. By the way, na yeye Matias inawezekana ndio mara ya kwanza kuonana na Chino. Kwa hiyo hizo ni bahati ambazo zinatengenezwa na watu. Kwa hiyo naye si mtu haba. Vipi? Unaonaje kwa kumuona Toma? Abaki Sumbawanga au aondoke Sumbawanga aende kwenye shule maalum?
Tu ondoke tu Sumbawanga.
Aende kwenye vipaji maalum.
Aende kwenye vipaji, akuze kipaji chake bien sana.
Bana jamaa anasema ana maneno mengi, yani akuze kipaji chake kwa sababu kipaji ndo ajira. Sasa wale wadau ambao wanapenda kumsupport unawaambia nini wewe kama kaka mtu?
Si tunaomba tu, tunaomba watu endelee kutuposta.
Okay. Waendelee kumsupport.
Endelee kutusapoti.
Okay. Bwana, endeleeni kumsupport. Mitandao ya kijamii, akaunti yetu inaitwa Dogo Chogo. Hiyo ni AKA ambayo Chino mwenyewe ndo ameiweka pale. Kwa hiyo tumfuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Toma, sisi bwana tunaomba tuondoke bwana. Tunaondoka, tunaenda zetu nyumbani. Unaturuhusu tuondoke?
Ndio.
Haya bwana. Bwana, usisahau kufuatilia mitandao ya kijana yetu ambao mitandao yake ya kijamii anatumia Dogo Chogo. Klipu zote zitakuwa kule kwa sababu yeye ndio akaunti yake na sisi tuna support kwa design hiyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahisi unatamani ulete kile kitu ambacho ulikuwa umeandaa kama daftari, biki, viatu vya shule, sare za shule, masweta, mashati, mabegi, vitu vinavyohusiana na huyu dogo chochote. Na kuna watu walisema niende naye saluni akanyolewe, kuna watu walisema niende naye sijui wapi akapata chakula kwenye hoteli nzuri. Jamani, ratiba zikikaa sawa tutakuja hapo, lakini mkumbuke tutakuwa na kaka yake ambaye ni Matias, lazima awepo kwa sababu yeye ndo anarudi naye nyumbani na kuondoka naye nyumbani. Hadi wakati mwingine, mimi niwatakie majukumu mema wale wote mnaotutazama.